Mabinti wa siku hizi bwana. Mtu amekuleta kama mfanyakazi, amekuhifadhi, amekupa kazi, lakini mwisho wa siku wanataka kummiliki. Umpate. Mabinti wa siku hizi bwana, kufanya kazi wavivu, kazi tamaa tamaa tu. Lakini swala lako limeisha. Swala lako limeisha. Utammiliki unavyotaka wewe. Utamtumia utakavyo. Utammiliki, utamfanya chochote kile ambacho unakitaka. Ila we kitambo.
Mganga nawe.
Mimisi. Swala lako limeisha binti. Nitalifanyia kazi. Hutonilipa mpaka kazi yangu itakavyotimia. Zingatia, hutonilipa mpaka kazi yangu itakapotimia. Mnaweza mkaenda. Zimwanonole baba, zimwanonole bibi, zimwanonole ye, zimwanonole wamai, zimwanonole mizimu, zimwanonole babu, zimwanonole ye, zimwanonole baba, zimwanonole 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 mama, zimwanonole Da! Ese. Yaani mimi nakesha na mapori tu yani. Manyani, mizimu ndio marafiki zangu. Watoto ni wazuri hawa. Hey! Ila kazi yake ubinti itaisha kesho. Taratibu baba. Taratibu. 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 Tili taratibu taratibu. Aya. Nendeni salama. Muende salama. Ila hii dunia kuna watu wanafaidi. Kuna wakati uganga mpaka mwenyewe nauchukia. Niko porini peke yangu huku, sina mtu yoyote. Mimi kucheza na madawa, mimi na mizimu tu. Mizimu, mizimu. Upwiru unanitesa mimi baba.
Unatoka nje. Sijakuona mimi. Unakaa tu ndani humu. Mpaka nje unafanya nini bibi wangu?
Hivyo Frenki, mimi zamani I think kama nina miaka 13, 12 hivi, fimbo za mzee zimenihusu sana kuhusu mpira, na ndio maana nikiona watoto kama hao wanacheza nafanyika sana. Nimecheza sana mpira na light isingekuwa mizongezonge hapa katikati, mpaka sasa ningekuwa player mkubwa sana kwenye academy.
Unaonekana tu unapenda hivi vitu.
Sana sana, ndio maana nime halafu sasa mbona tusapotiani? Naongea mwenyewe tu.
Kwani umesemaje?
Da. Kwa kuna sababu yoyote ya kukaa kama hapa? Si ungekaa ndani kwako kama una stress.
Si mke wangu?
Mke wako?
Yaani mke wangu bwana ananiumiza akili. Yaani ananiumiza akili. Yaani ananipasua ubongo. Yaani mpaka sielewi nifanye nini yani. Sielewi. Na nawaza hapa sijui nianzie wapi kukuambia.
Lakini Frenki, mbona kama hiyo ni mapema sana? Juzi kati tu hapo umeniambia kwamba umeoa. Frenki, umeniambia umeoa juzi kati tu hapo. Hata miezi mitatu hajapita. Na uliniambia mko sawa vizuri tu na mke wako, japo sijawahi kumfahamu na wewe haujawahi kunitambulisha. Lakini ni mapema sana wewe kuniambia kwamba hamko sawa na anakuumiza akili.
Imetokea tu waifu kuanza kunidharau. Ameanza mambo ya ovyo ovyo. Yaani anarudi mida ambayo anataka yeye. Yaani sijui anataka nini. Yaani sielewi yani. Yaani sielewi.
Kwani mke wako ni kabila gani? Na ni binti wa aina gani ambaye anakaa miezi mitatu tu kwenye ndoa eti leo hamuelewani? Na kibaya ni kwamba Frenki haujai nitambulisha hata siku moja. Pengine ningemfahamu. Mimi nimekuwa nikukang'aniza mara kadhaa kwamba nimfahamu at least shemeji. Na pengine tungeweza kulisuluhisha hili. Umeyataka mwenyewe Frenki.
Sio hivyo lakini. Sema tu we mwenyewe ni ule ubizebize. Hata nyumbani penyewe ukumbuke ninapokaa upafahamu.
Sikiliza Frenki, hata kama sipafahamu wewe ndo sababu. Wewe tangu umeoa ungenikaribisha kwako. Mimi nimfahamu at least wewe shemeji. Ujue sisi ni vijana eh? Lolote linaweza katokea. Leo ameachana na wewe, amezingana na wewe, mimi naweza kukutana popote pale. Iwe pub, iwe guest, popote pale. Ikawa so ukaanza kunilaumu. Na pengine ukaanza kunishikia mapanga kuona kama mimi ndo sababu ya hayo.
Lakini wewe kama mshikaji wangu, ulipogundua kwamba mimi mwanao nimeoa, wewe ulipaswa ufike nyumbani.
Hata kama hili swala la shemeji tungelimaliza kabisa. Ah, wewe unazingua. Hayo bwana utamaliza wewe mwenyewe na mtajua wenyewe mnamalizaje. Simba ametokaje?
Simba hata sikumbuki kwanza.
Haukumbuki? Si ulikuwa unasikiza mpira hapa? Ona sasa. Kwa hiyo ni ushavurugwa, ushapagawa, ushakuwa mwendo wazimu sasa.
Yaani sikumbuki chochote hapa.
Ila Frank mwanangu wewe umedata.
Kufanya kitu moyo wako hautaki, kujiuliza maswali majibu hupati, yako tapatapa.
Sasa shoga yangu, wale vijana niliokuwa nakwambia kwamba wataweza kufanya hii kazi ni hawa hapa vijana, na nawaamini sana.
Shoga yangu, na hakika hao vijana wataweza hii kazi kweli?
Kuhusu hiyo kazi, toa pesa kabisa. Kikubwa ni hela. Hela. Yaani kuhusu kazi toa kabisa pesa ni kabisa. Hiyo kazi inaisha. Kikubwa ni hela.
Hela usijali. Hela ipo.
Naona semaje ndugu yangu? Muonyeshe uso wake. Hiyo imeisha. Kwani ni kazi gani kwani?
Kazi yenyewe ni kazi ya kwenda kumtupa mtoto na ikiwezekana auawe kabisa.
Muue tena? Hamna shida. Kuhusu hiyo limeisha. Kikubwa ni pesa tu.
Hela ipo.
Tumepoteza mapenzi, tumeyapoteza.
Ila kazi yenu wewe.
Kikubwa dada yangu tuna namba yetu inabidi tucheki ili tujue namna gani tunafanyaje tutamaliza.
Karibu bwana. Niko kwenye udobi udobi hapa, si unajua tena.
Naona.
Kwenye hatujaoa ndo mambo. See. Karibu.
Asante. Jana nilikuja hapa sikukukuta.
Jana muda gani?
Yeah. Asubuhi.
Asubuhi. Si nilikuwa kumcheki Chidi pale.
Okay.
Nilikuwa kumcheki Chidi muda fulani hivi, kuna issue fulani tuongea hivi. Ndio nilikuwa naenda kuikamilisha.
Ah. Au vipi?
Karibu mwanangu.
Asante bwana, nilikuja hapa kama kuomba ushauri kama mshikaji wangu. Najua mi jana bwana usiku waifu bwana mi aliondoka nyumbani. Wakati narudi katika mishemishe zangu sikumkuta nyumbani. Kamsubiri pale akaja saa 6 za usiku, lakini sikujua alikuwa wapi. Kajitahidi kumuuliza uliza, nikakuta najibu tofauti. Kwa kweli nilimkata kofi.
Hapo ndo ulipoharibu.
Sasa mimi ningeharibu wapi wakati mtu kama unamwelekeza anajibu tofauti? Afu pia kwa mtoto wa kike kurudi saa 6 usiku, wewe unaona hiyo imekaaje?
Yaani pengine ungemwacha ndio ingekuwa sababu ya kukwambia kila kitu. Lakini ulivyompiga tu pengine ameficha mambo mengi ambayo anatakiwa kukwambia.
Sasa nimeharibu wapi?
Mimi sidhani kama kulikuwa kuna sababu ya kwanza kumpiga. Ulichotakiwa ni kumuuliza kwa kina tu ujue sababu.
Lakini mimi nilimuuliza kwa umakini na kiustaarabu, lakini akawa ananijibu tofauti. Unajua mimi mke wangu tangu nimemuoa sijawahi kumpiga hata siku moja. Ina maana ujue amevuka mipaka.
Sikiza Frank, ujue wewe ulipooa pengine ndio ilikuwa kioo changu, pengine na mimi mbeleni huko nije kuoa na nijifunze kupitia wewe. Sasa kama wewe unagombana na mke wako kirahisi hivyo na mmeachana, inanipa ukakasi. Kwani yuko wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka muda huu sielewi yupo wapi.
Labda pengine anaweza kaa kwa rafiki yake ambaye ndo huko ameenda kumaliza hasira zake. Yeah, inawezekana.
Marafiki zake anao, rafiki zake anao, lakini kuna kitu ni kweli umenipa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, tufanye kitu kimoja. Ngoja kuna sehemu nafika, afu wewe baadaye mimi nitarudi.
Basi sawa. Basi
Tutawasiliana kama vipi, hata kama utakuwa na dharura.
haina shida ndugu yangu.
Haina noma.
Pole. Pole Frank, hayo ndo mambo ya duniani bwana.
Asante.
Viumbe hao bwana.
Asante ndugu yangu.
Sio wenzetu kabisa.
Basi fresh mwanangu.
Muulize rafiki yake afu ujue anasemaje.
Haina shida, ngoja nifike.
Ah, sawa, afu utanikuta.
Pamoja sana.
Poa ndugu yangu.
Shemui. Habari?
Salama.
Ah, naona ndo unatoka.
Eh.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nimekuja hapa kumuulizia, sijui nitakuwa nimemkuta utakuwa umemwona mke wangu.
Mke wako sijamuona.
Ah, shemeji. Yule ni rafiki yako. Unataka kuniambia hujamuona kabisa kweli?
Sijamuona.
Ah, shemeji. Yule ni rafiki yako. Naomba usinidanganye basi.
Nimesema hivi, mke wako sijamuona. Nini usichokielewa?
Lakini sio ugomvi.
Unataka kulazimisha vitu ambavyo havipo. Nimesema mke wako wewe mimi sijamuona. Unataka kulazimisha niseme nini? Au niongope?
Mwanangu sikiliza, sawa? Hapa ni sehemu sahihi kabisa kumbwaga mtoto hapa, sawa? Sio unanipata?
Fresh.
Yani hapa sasa, yani hapa ni kwe, yani kichobaki hapa sasa. So sasa tunamfanya nini mtoto? Tunamfanyaje mwanangu?
Hapa uone choma choma tu mabisu.
Tumchome mabisu au tumnyonge tu mwanangu?
Tumchome chome tu mabisu. Angaliaga mwanangu hawajatuona huko. Unajua tena. Kwa mwanangu
Kwa hiyo tunampiga piga mabisu.
ndio maana yake.
Basi fresh na mama. Nini tena?
Ila na mwanangu nasikia mwanangu.
Nini tena?
Kama unavyojua mwanangu mimi kweli sijaua mwanangu. Si unajua? Sikia. Kwa vipi hapa? Mimi mwanangu nakumbuka hata kule kijijini bibi alikuwa akinipa kuku nichinje. Kwa nakimbia kinoma mwanangu.
Yaani mwenye kusuda mwanangu mbali kabisa na mimi mwanangu.
Ndio kuja kutoa roho ya mtu mwanangu.
Aya.
Mwanangu mimi naomba.
Ila mwanangu kweli mwanangu. Maisha yetu tuweka wapi mwanangu? Damu ilikuja kutulilia hii mwanangu.
Ililia sana hii mwanangu.
So poa mwanangu. Mwanangu kama umetoa kitu mwanangu. So kesi.
Ka vipi mwanangu tubwage hapa hapa au unaona?
Kwa tubwage hapa.
Tamaa za pesa hizi mwanangu.
Basi fresh baada ya vijiji vya watu hivi mwanangu, so poa ujue.
Kwa hapa tufanye.
Mwanangu tuondoke mwanangu basi. Hamna bwana, mimi nakusikia.
Ka vipi? Ka vipi tubwage tu mwanangu.
Fresh.
Na usoni usione kama vile na furaha, ila moyoni yamejaa tu mabala.
Haya maisha yangu,
Haya maisha yangu,
haya maisha yangu,
kupata na kukosa ni sawa,
haya maisha yangu,
kula yangu naijua Maulana.
haya maisha yangu.
Haya maisha yangu.
Oh, mzigo mzito umenielemea, nashindwa kutembea.